Tanzania mambo ya juju, babu, mambo ya chumvi. Umesikia mambo ya chumvi?
Mi nimesikia lakini namwamini.
Umesikia kuna babu. Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako cha ArochoLIVE ambapo hii leo tuko naye goalkeeper wa timu ya taifa Harambee Stars Farouk Shikalo. Vipi? Mambo sawa?
Poa sana. Mambo safi.
Bongo vipi? Toka utoke Bongo, mambo vipi?
Mambo poa. Tumemaliza season tarehe 29 last month, so nimekuja kurest.
Okay. Tuanze kwa yule ambaye amfahamu Farouk Shikalo. Farouk Shikalo ni nani? Kazaliwa wapi? Maisha yako imekuwa vipi katika utoto wako?
Mimi nimezaliwa Shamakhokho.
Shamaho, watu wa Shamakhokho. Kijana wenyu yuko hapa. Yes. Aha.
Maisha yangu mostly nimelelewa. Mimi ni mtu wa West Kangemi, huko ndo nimelelewa.
Aha. Okay.
Nilibahatika kwenda JMJ Academy.
JMJ Academy ukiwa mchanga.
Hapo ndo wanyama wametoka kina nani.
Okay. Ayub Timbe.
Ayub Timbe katoka hapo.
Aha.
Tulikuwa tunasimamiwa na mzungu mmoja anaitwa Jean Marie, alafu na assistant wake alikuwa Shaban.
Yes. Okay. Nimekuona katika Youth Talent Academy. Ukiwa mchanga.
Ndio.
Kwa ufupi tu ilikuwaje Youth Talent Academy?
Tulipata bahati tukiwa pale JMJ, tulipata bahati, ilikuwa selection, gava ilikuwa ina select talents all over Kenya.
Okay.
So nilibahatika kuchaguliwa kati ya wale watu watatu waliokuwa wanatoka Nairobi.
Okay.
Tulichaguliwa mimi, Lemayan na Opio. Opio sahii ni soja, alikuwa ulinzi.
Okay. Okay.
So pale tulipochaguliwa kama representatives wa Nairobi, ndo tukaingia academy Kasarani.
Okay.
That was back in 2010.
Umesonga baada ya pale, umecheza Muhoroni, umecheza Tusker. Shikalo, baadhi ya makipa ambao nimewaona wakakamavu kutoka utoto mpaka ukachezea timu ya taifa. Siri ni nini? Siri ya goalkeeper ni nini kabla hatujasonga?
Mi naweza sema siri ya goalkeeper ni mazoezi. Mazoezi mingi, hard work, alafu unaweka God mbele.
Okay.
If you work, everything will fall in place.
Lazima pia umpe Mungu nafasi katika maisha yako.
Exactly, God ndo kila kitu.
Okay. Muhoroni kwa ufupi, ilikuwaje maisha umecheza Muhoroni?
Maisha ilikuwa fiti na nikidhani maisha yangu yote siwezi sahau Muhoroni. Muhoroni ndio imenitoa. Nilisainiwa Tusker kama kijana, ilikuwa 2014. Nikabahatika nani akaenda Gor,
Boniface.
Boni akaenda Gor, Abawa akaenda Ushuru.
Okay.
So tukabaki na Danko.
Okay.
Bahati mbaya Danko ndo alikuwa anatoka kwa injury, akakuja akaumia tena.
Okay.
So nikapata nafasi ya kwa first keeper pale, lakini nilikuwa mdogo sana.
Ndio.
Naweza sema by that time Tusker ilikuwa timu kubwa kuniliko because ndo nilikuwa naingia Premier.
Okay.
So nilipocheza mpaka half season nilitolewa on loan na Kimanzi. Kwanza namshukuru sana. Alini advice niende Muhoroni, juu hakutaka kunipoteza, alini advice niende Muhoroni ni playing time exactly niweze kukomaa.
Pate playing time. Aha. Okay.
Na kusema kweli nilipoenda pale nilikomaa, na hiyo season nilivyoenda tu nilibeba second best keeper. First keeper alibeba Boni, nikabeba second best keeper.
Okay.
Kwa hiyo Muhoroni ndio imenitoa.
Ndio walikukuza. Adagala, watu wa Muhoroni, kijana wenyu kwa sasa yuko Tanzania. Adagala anafanya mambo mazito sana kule Muhoroni na Muhoroni Youth. Aha. Baada ya pale Tusker.
Baada ya pale nilikaa Muhoroni 2015 half season, 2016. 2017 nikasainiwa na Terry. Wapi? Posta.
Rangers. Aha.
Nikapata hard time kidogo juu Matasi alikuwa, kusema kweli alikuwa on form, ndo alikuwa ametoka kubeba best keeper. So playing time ikakuwa kidogo sana pale.
Okay.
But coming to 2018 ndo Edu akanichukua.
Kule Bandari. Shikilia tu hapo Shikalo, mtazamaji, tunavuta unyunyu. Tukirejea nataka tuangazie Bandari, alafu vile vile AFCON. Kwa wale ambao wanasahau, Patrick Matasi alikuwa mchumani, Shikalo alikuwa kwenye bench. Tunazama, tukizuka, tunaenda AFCON. Karibu tena mtazamaji katika kipindi cha pili cha ArochoLIVE. Ni wakati wa maswali, pendekezo ama wazo. Kama uko na swali, Facebook, Twitter ama Instagram tuweze kuwasiliana. Tuko naye Shikalo.
Ambaye ni goalkeeper wa timu ya taifa Harambee Stars. Na Shikalo, tumesonga kidogo AFCON. Ni baadhi ya wachezaji wachanga ambao mlisafiri kule Cairo kuwakilisha nchi. Kwanza ilikuwaje experience ya AFCON?
Niseme ilikuwa experience nzuri sana, na katika lifetime, katika generation yetu nadhani mimi ni mchezaji, baadhi ya wachezaji wachanga ambao tulibahatika kwenda AFCON, na ilikuwa experience poa sana. Ukiangalia kulikuwa na mascouts, kulikuwa na yani tulimeet wachezaji wakubwa, unaona kuna experience tuligain.
Okay.
Ilikuwa experience poa sana.
Kuna madai kwamba kuna senti ushindi dhidi ya Tanzania, marupurupu yenyu hadi sasa hayajalipwa. Juzi nimeongea na Matasi, wewe utahakikisha kwamba mmelipwa au hamjalipwa?
Kusema kweli tulipatia na account, lakini mimi kivyangu sikuona kitu.
Wewe huko na senti, inamaanisha Matasi ulisema senti haikuja, kweli senti haijafika.
Sikuona chochote.
Songe mbele kidogo, baada ya pale ukaenda Bongo Land, ukaenda Tanzania. Baadhi ya makipa, unajua ni nadra sana kipa kutoka Kenya aende Tanzania na anawiri. Ukatua Yanga, baadhi ya timu kubwa sana Tanzania. Ilikuwaje kule Yanga?
Yanga ni timu kubwa sana na Watanzania kijumla wanapenda mpira na ni watu wakarimu sana. Nilikaribishwa vizuri sana. I think that is one of the greatest experience I've ever had in football. Hawa watu ni mad about football, wanapenda ball, wanapenda timu yao. Kwa hiyo nimekuwa na experience poa sana kuchezea Yanga. Though sikubahatika kushinda ligi nao, but kuna kakikombe nilishinda kanaitwa Mapinduzi Cup. So team generally ilikuwa team poa, walinitreat poa na walinikaribisha vizuri.
Dabi ya Bongo, Simba anapiga dhidi ya Yanga, umekuwa mchumani, hiyo feeling iko vipi?
Ndio. Arocho nimekuwa ndani ya dabi 8, nimecheza 4, nimedraw 1, nikashinda 2, nikafungwa 1.
Aha.
Na yani
Unajisikiaje kwanza ukiwa kwenye dabi? Manake uwanja pale uwanja Mkapa unafurika.
Hawa watu mimi nakwambia kusema kweli dabi yao ni nzuri kuliko yetu, sababu dabi inaanza kuadvertisiwa like 1 month before ichezwe. Na kusema kweli Arocho wanapigia, kila shabiki anapigia debe wachezaji wake na timu yake. Kwa hiyo ni experience nzuri sana, na ukiangalia hata ile pesa inaekelewa, dau ambayo wanaekelea kwenye dabi
Ala, mfuko.
ni pesa ambayo mkishinda unaweza fanya kitu.
Okay. So ulifurahia sana kupiga dabi.
Nimefurahia sana na imekuwa experience nzuri na naweza taka tena kuirudia.
Maisha Bongo vipi? Kuna wachezaji ambao kutoka Kenya walitangulia Tanzania, wanasema oh, Arocho Tanzania mambo ya juju, babu, mambo ya chumvi.
Ndio.
Umesikia mambo ya chumvi?
Mimi nimesikia lakini namuamini, nimesikia lakini sijaona.
Umesikia kuna babu pia Tanzania?
Nimesikia lakini sijaona, unaona?
Shikalo anasema amemsikia babu, amesikia chumvi lakini hajaona.
Lakini nikuambia Arocho kwamba Kenya na Tanzania maisha hayajapishana sana. Hayajapishana sana. Lakini Wabongo wana mfumo wa maisha wao na sisi tuna mfumo wa maisha wa kwetu. Na unapoenda sehemu wewe mwenyewe ndio unachagua utakaa maisha gani. Kwa hiyo ukiamua utaenda maisha haya mwenyewe ndio umejiamulia. Ukiamua utaenda hivi wewe mwenyewe ndio umejiamulia. Kusema kweli ni vitu vipo, ni vitu vinazungumziwa, ila mimi bahati nzuri au bahati mbaya sijakutana navyo.
Okay.
Lakini ni vitu ambavyo vipo, unasikia hata ukikaa na wachezaji wenzako unasikia wanazungumza, lakini sijabahatika kuviona.
Unasikia wananongoneza nongoneza. Okay.
Kwa hiyo ni vitu vipo, lakini kikubwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kumweka Mwenyezi Mungu mbele.
Okay, nataka uitizame kamera ile. Unaongea na kijana chipukizi ambaye pia amezaliwa kule Shamakhokho, amezaliwa kule Kerugoya, amezaliwa kule Voi. Una nini ya kumweleza? Wasia. Maanake wengine wanaona kwamba kwa sababu amezaliwa nje ya Nairobi, mpira ni ya watu wa Nairobi. Nataka umueleze kwamba pia anaweza. Tizama kamera ile.
Kijana ambaye unanitazama sasa hivi, usikate tamaa. Kila kitu ukiweka Mwenyezi Mungu mbele na ufanye bidii, kila kitu kinawezekana. Sasa hii dunia ni mtandawazi, dunia iko kiganjani. Unaweza angalia YouTube, unaweza fanya nini, unaweza learn, unaweza pata video zetu, unaweza pata video za kila mtu. Kwa hiyo usikate tamaa, work hard, weka God mbele na kila kitu itakuwa.
Na mtazamaji anaitwa Shikalo, goalkeeper wa timu ya taifa Harambee Stars. Kwa sasa anacheza kule Tanzania. Shukran za dhati kwa kuweza kututizama katika kipindi chako cha ArochoLIVE. Kikosi kizima tukiwa na Shikalo tunasemaje? Asante sana kwa kututizama.
Asanteni sana. Asante.